Msaidizi magonjwa yasiyo ya kuambukiza, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Leo hii tarehe 19 mwezi wa 3 tumezindua mpango ambao ni wa kuhakikisha kwamba upasuaji, nikimaanisha na upasuaji ule wa wanawake pamoja na huduma za usingizi zinakuwa salama kwa Watanzania. Hii ilitokana na utafiti ambao ulifanywa katika na ukatolewa katika gazeti linaloitwa Lancet Commission for Global Surgery la mwaka 2015 ambayo ilionyesha kwamba Tanzania tunapasua kwa kiwango kidogo sana. Wakati hiyo commission inataka tupasue watu 5,000 kati ya watu 100,000, sisi tunapasua 484 kati ya watu 100,000. Lakini pia tumekuwa na pasenti kubwa, yani asilimia kubwa sana ya watu ambao wanapata umaskini kutokana na matatizo ambayo yanatokana na upasuaji ambao sio salama. Kwa hiyo mpango huu wa leo ambao tumeuzindua, kwanza tumewashirikisha wadau wote wa nchini, lakini pia tumesaidiwa na wadau wengine kutoka nje ya nchi. Na lengo kabisa ni kwamba kila mtu akifanya kazi katika eneo lake, basi tunaweza kupata upasuaji ulio salama kufikia mwaka 2025, na ndio lengo kuu la mpango huu, kuanzia mwaka 2018 19 mpaka 2025 tuwe tuna upasuaji ambao uko salama. Kwa bahati mbaya tuna tatizo la watu wa huduma ya afya ambao ni wachache, hilo linaeleweka, lakini katika mpango huu tumeweka mbinu ambazo tunaweza tukasomesha watu wapasuaji, madaktari ambao ni wa upasuaji, lakini pia madaktari ambao ni watu wa usingizi, watu wa huduma za usingizi. Lakini pia kwenye mpango huu tumeangalia zile majengo ambayo yanajengwa kwa ajili ya kutoa huduma za wanawake ambazo zinaitwa CEmONC services. Kwa hiyo hatuna haja ya kuanza kujenga majengo mapya, tunaweza tukatumia yale majengo kutoa huduma zingine za upasuaji, isiwe tu huduma kwa ajili ya kina mama. Lakini pia mpango huu umeangalia ni fedha kiasi gani zinahitajika. Ni fedha nyingi, lakini kwa kushirikiana na wadau wa ndani na wa nje tunaweza tukahakikisha kwamba kufikia mwaka 2025 basi upasuaji unakuwa salama, lakini unaofikika, unasema accessible, lakini affordable, yani ambao kila mtu anaumudu.
Vinakubalika mahali popote duniani. Watakaoanza kutoa huduma hizi kuanzia vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda za rufaa, lakini vile vile na hospitali za taifa kulingana na shida itakayokuwepo. Pamoja na mkakati huu, tutawekeza sana katika afua ya kuzuia. Kwa hiyo kujaribu kushauri wananchi wetu waweze kupimwa magonjwa mbalimbali ili yale yote ambayo yanaweza kutatuliwa kwa njia ya upasuaji yaweze kushughulikiwa mapema, na kwa namna hiyo kuwapunguzia shida ya matatizo yanayoweza kujitokeza kwa magonjwa haya kuachwa kuendelea kuwepo katika mwili. Hii itafanyika katika ngazi zote za kutolea huduma ya afya. Na tunalizungumzia hili kwa sababu tunahitaji wananchi wetu watumie muda wao mwingi sana kwenye shughuli za uzalishaji ili kuinua kipato chao binafsi, lakini vile vile kuboresha hali ya uchumi wa nchi yetu. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina uchumi imara wa viwanda kama tuna taifa ambalo lina magonjwa. Na magonjwa haya tunayoyazungumza yanapata wanaume, yanapata na wanawake. Afua ambayo tunaizungumza kwa makini sasa hivi ni ya ujenzi wa vituo vya afya ambavyo tunaviboresha katika nchi nzima vipatavyo kama 205. Msingi wa uboreshaji wa vituo hivi ni kwa ajili ya kuboresha afya ya wakina mama ambao wengi wao walikuwa wanapata matatizo kwa sababu ya umbali mrefu sana ambao ilikuwa inabidi watembee kwa ajili ya kupata huduma hii. Kwa hiyo tunashughulikia swala la majengo, tunashughulikia swala la vifaa vya kufanyia kazi, lakini wakati huo huo tunaboresha aina ya watu watakaokuwa wanatoa hizo huduma. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia watu watakaofanya huduma ya upasuaji, tutaangalia watakaotoa huduma za usingizi, wauguzi na wale wote ambao wanasaidia katika kufanya kazi hizi. Hawa wananchi watafundishiwa hapa hapa Tanzania. Lakini tumetambua kitu kingine kwamba huduma hizi zinapotolewa bila kuwa na ufuatiliaji wa karibu wa takwimu, tunashindwa kupanga, tunashindwa kuweka mikakati, tunashindwa kuweka afua ambazo zinaweza zikafaa. Kwa sababu hiyo, wakati tunapoimarisha misingi ya kutolea huduma, tutakuwa tunaimarisha vile vile utaratibu wa kukusanya takwimu Kutokana na kazi tutakazokuwa tunazifanya itakayotusaidia sasa katika kufanya mipango yetu. Na nimetamka katika hotuba yangu kwamba tukio hili linatokea wakati mwafaka kwa sababu sasa tunapitia mwishoni kabisa mwa sera ya afya. Sera tuliokuwa nayo imeshakaa miaka 10 na utaratibu ni kwamba kila baada ya miaka 10 lazima sera ipitiwe upya. Kwa hiyo maamuzi tuliyoyafanya hapa yatakuwa na nafasi kubwa sana katika sera ya afya ambayo itazinduliwa baada ya kuwa imekamilika muda sio mrefu sana katika nchi yetu. Lengo ni Watanzania wote kuwa na afya, na huduma za upasuaji zina mchango mkubwa sana katika kuboresha afya ya wananchi. Sisi kwa umoja wetu kama Watanzania, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, wote tukiweka nguvu kwa pamoja, kwa hakika tutapiga hatua kubwa ya kuleta huduma bora na maisha yenye afya kwa Watanzania wote. Asanteni sana.